Na taifa linapojiandaa kuadhimisha sikukuu ya Mashujaa baadaye tarehe 20 mwezi huu wa Oktoba, wazee wa kundi la wapiganaji wa uhuru maarufu kama Mau Mau War Veterans sasa wanataka serikali ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kutimiza ahadi ambazo zilitolewa na serikali za hapo awali. Mwanahabari Clement Masombo anaarifu zaidi.
Kwenye mkutano uliofanyika siku ya Ijumaa mjini Nyeri, wazee hawa wakiongozwa na katibu mkuu wa kundi la The Mau Mau War Veterans Association of Kenya, Gitu wa Kahengeri, wamedokeza kwamba serikali za hapo awali zimewatelekeza wazee waliopigania uhuru wa taifa, huku wakisema kikubwa wanachokitaka ni kupewa ardhi na fidia.
Zaidi ya yote ni ya kwamba sisi tupewe mahali pa kukaa, mahali ambapo tukifa tunaweza kuzikwa.
Na wakirejelea ahadi za kampeni kutoka kwa viongozi wa taifa, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, wazee hao sasa wanataka wawili hao kuwajibika na kutimiza ahadi hizi ambazo miongoni mwazo ilikuwa kuwapa ardhi wapiganiaji wa uhuru.
Sasa tunataka kuthibitisha ya kwamba yale yote Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua amekuwa akisema katika mikutano ya kwamba yeye ni mtoto wa Mau Mau, leo Mau Mau wenyewe wanataka kuthibitisha hiyo ya kwamba aliyokuwa akisema ni mambo ya haki.
Sasa sisi tunauliza rais wetu na deputy wake watupatie mahali pa kujenga, kwa sababu wengine hatuna, na kukiwa na pesa tupatiwe ya kujenga manyumba huku watatupatia.
Tunaomba rais wetu huyu wa tano, Mungu amempatia hiyo kiti ya rais, atukumbuke, tupatiwe masaba na tupatiwe pesa. Wengi wetu wako vitandani wanalia tu kwa sababu ya taabu na njaa.
Wazee hao vile vile wanataka kupewa nafasi ya kutoa hotuba sikukuu ya Mashujaa, huku wakisema kwa zaidi ya miaka 50 ya Kenya kujitawala kama jamhuri, wamenyimwa nafasi ya kusikizwa na wakuu serikalini.
Na zaidi ya yote tutauliza President wa nchi hii Dr. William Ruto, kwa sababu yeye sasa ndio kiongozi wa nchi hii ya kuchaguliwa na watu. Sasa I recognize, appreciate kazi ambayo ilifanywa na wapiganiaji uhuru.
Lakini lengo letu ni kuzungumza yale yote tulikuwa tunatarajia, tupatiwe shamba, tupatiwe msaada wowote, kwa sababu sisi ni watu wale walipigania freedom.
Kulingana na takwimu kutoka kwa muungano wa kundi hilo la wazee wa Mau Mau, zaidi ya wazee 60,000 wamejisajili kama wanachama ambao wanasema walishiriki kwenye vita vya ukombozi wa taifa. Clement Masombo, KTN News.
Kwingineko, kinara wa upinzani Raila Odinga sasa amedai kuwa baadhi ya mataifa ya kigeni yalishirikiana kumnyima ushindi ambao hatimaye ulimwendea mpinzani wake Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwezi Agosti 9. Kulingana na Raila, Wakenya sio ambao waliofanya uamuzi wa rais, bali ni watu wa mataifa yenye nguvu na ushawishi mkubwa zaidi yaliyomweka Rais Ruto katika Ikulu. Na kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu David Muthoka, Raila amesema kuwa yuko radhi kuvaana ana kwa ana na anaodai waliingilia uchaguzi huo katika kile ambacho kinachoonekana kama ishara wazi